Haijalishi wewe ni Mjikenda, haijalishi wewe ni Mkisii, haijalishi wewe ni Mluhya, haijalishi ulitoka wapi, wewe ni wa Kristo. Umeanza kueleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kuja sawa. Haijalishi wewe ni Masai, wewe ni nani, kila mtu ni wa Kristo. Tulibatizwa na roho moja ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenzako mahali usimdharau, kaa ukijua huyo naye ni wa nani. Ingekuwa Mijikenda wako na miguu mitano, wa Masai miguu miwili na nusu, tungesema wengine si wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni lugha tu tuliyafanya wenyewe kwa mnara wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sote ni wa Mungu. Angalia vile Mungu ni mwaminifu. Kila mtu akiongea kikwao hapa tutaelewana, lakini akaweka Kiswahili tuelewane. Alijua tutachangamana na tutaongea. Je, tutaelewana vipi? Akaweka Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe umetoka wapi, wewe ni wa Kristo, na yule ambaye unakutana naye ni wa nani? Endelea mama.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja,
Kwa maana mwili wako si kiungo kimoja, bali ni vingi.
bali ni vingi. Mungu, mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili.
Hapo sasa.
Je,
Mguu ukisema kwa maana mimi si mkono, mimi si wa mwili huo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu aseme kwa sababu mimi huyu si kabila yangu, siwezi msaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie ya kwamba sote ni wa Kristo, usibague kabila. Eti huyu ametoka huku, huyu ametoka huku, huyu ni wa kanisa hili, huyu wa kanisa. Hapana. Roho wa Mungu anasema ya kwamba sisi sote ni wa Mungu. Yule mvutaji bangi ni wa nani? Yule ambaye anakula ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusema sana juu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni wa Mungu. Mguu hauwezi kusema mimi si mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lala uamke, mguu ukatae kukanyaga, utafika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie mfano. Nataka mtoto mmoja. We, njoo. Simama hapo hapo. Angalia huko. Angalia huko. Anaitwa nani yule? Blues. Brenda.
Louis.
Ah, mwambie na akayo jina sijashika. Kaa. Kaa. Nataka mwingine. Unaitwa nani?
Chukua Musa.
Jacob. Huyo. Ah, njoo Jacob. Hiyo ni rahisi. Jacob. Asimama, angalia huko. Hapo hapo, angalia huko. Angalieni sasa mfano. Jacob. Njoo. Shika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, alikuwa anaangalia wapi? Kule. Nikamwita Jacob, masikio ikasikia, macho ikaangalia, miguu ikamleta, mkono ukachukua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndivyo Kristo tunapaswa kuwa. Huyu akisikia, huyu anaona, na huyu anatembea, na huyu anachukua. Ina maana gani? Tunasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akiwa na shida unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mguu hauwezi kusema kwa sababu mimi si mkono, mimi si wa mwili huo, kwa sababu mimi si Gospel of Peace, mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu mguu 16. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Sikio liseme ya kwamba kwa sababu mimi sio jicho, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wewe unaenda mahali, alafu huko kuna watu wanapiga nduru, usiende huko, usiende huko, usiende wewe. Ni kitu gani kitakufanya urudi? Masikio. Sasa masikio yakikataa kusikia kule, jicho litaona lakini halijui kwa semwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kitu. Siku moja nenda mbio zako zote, halafu uone jiwe lipige makusudi uanguke, halafu mikono ifanye, uone ni wapi kutaumia. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vinatunzana, vinapendana, vinalindana. Bwana Yesu asifiwe. Hata uanguke mahali kuna miba, mikono itaingia kulinda hii mashine hapa isizime. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashine hapa inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mikono itaingia hata kama kuna mawe, kuna miba, itaingia tu pale isaidie. Viungo vya mwili vinasaidiana. Ehe. Tuendelee. Kuna point naitaka mahali. Kama mwili wako wote ungekuwa jicho, ungesikia na wapi? Kama wewe mwili wako wote ungekuwa ni masikio matupu, ungenusa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mama fulani kila siku omena. Nani amekwambia? Eh? Ni pua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwili wako wote ungekuwa ni jicho, ungenusa na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Bali Mungu alivitia vile viungo vya mwili kila kimoja sehemu yake kama alivyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka masikio kwa kichwa ili hata mtu aongee mbali usikie. Angeweka masikio kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yangewekwa kwa miguu, ungesikia mtu akiongea kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, huwa mwili wako ungekuwa wapi?
mwili ungekuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwili mzima ni jicho, aungetembea na nini? Anasema nini? Katika kanisa watu wote wawe ni walimu wa Sunday school. Hao Sunday school wenyewe angekuwa wapi? Angekuwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zima ni wachungaji, kila mtu ataka kuhubiri. Washirika wangekuwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nzima.
Viungo ni vingi ila mwili ni mmoja.
Viungo ni vingi ila mwili ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Viungo ni vingi sana, lakini mwili ni mmoja. Huyu ni mwombezi, huyu ni mwalimu, huyu, lakini wote walibatizwa na Roho wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna siku na haitawahi tokea ni wakati wa sifa, tena ni wakati wa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu anahubiri huku, huyu huku anaimba. Utasikiza yupi? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hiyo haiwezi tokea. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiungo kiko na wakati wake wa kufanya kazi. Amen. Kila kiungo kina wakati wake wa kufanya kazi. Kama ni wakati wa kutembea, unatembea, ingawaje vinasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ukitoka hapa, kama unaenda nyumbani, tembea ukifanya kama utafika saa ngapi nyumbani? Lakini ukifanya hivi watembea haraka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine hawajajichunguza, huwezi tembea hivi, huwezi. Kama waamini ndio jaribu hivi, hapana. Unatembea yani, unatembea hivi left huku right, Ukirusha hivi. Simwende mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unafika haraka. Hata kama uko mbio unafanya ndio unaenda. Kimbia ukifanya hivi kama utafika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Vyasaidiana. Kama uko mbio shikilia kichwa hivi. Huku uko mbio mwashindana, utafika saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine akasema wewe tembea, mimi nikimbie, tuone nani atafika wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vinasaidia. Yaani sisi tungekuwa kama viungo vya mwili, hakuna hata mmoja hapa angepata shida. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vyapendana na vinatunzana. Amen. Tuendelee.
20. 21. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe.
Na jicho haliwezi ambia mkono sina haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jicho lako liongee, mimi huu mkono afadhali utoke, sina haja na wewe. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jicho haliwezi ambia mkono. Kama mtu wewe ulibatizwa na Roho wa Bwana, wewe huwezi ambia huyu sina haja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda pale kanisani lakini fulani sina haja nawe. Wewe hujaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ulibatizwa na Roho wa Mungu hauwezi kasirikia mwenzako hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jicho liseme sina haja na mkono. Ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jicho haliwezi sema sina haja na mkono, kwa sababu linajua bila mkono hata jicho lione vipi, lakini utakula na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umewekewa pilau na biriani alafu mikono huna. Jicho laona, jicho laangalia, lakini utakula na wapi? Mikono imekatika. Aha. Aha.
Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
Aha.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa hakiwezi kuambia mguu ya kwamba mimi sina haja na wewe. Kichwa kiamke kiseme mguu sina haja na wewe, haiwezekani. Lakini vile viungo ambavyo vinadhaniwa kwamba havina maana, kaeni mkijua viko na umuhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni viungo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aniangalie. Hii iko na maana gani? Iko na maana gani? Wavidhania kwamba havina umuhimu wowote, lakini nenda uchukue ukate. Bwana Yesu asifiwe. Jasho likitoka huku laja direct kwa macho. Haya, hii maana yake ni nini? Ha? Unaviona havina maana yoyote, lakini nenda ukate. Kumbe hata lipige bamburi laja kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha nini? Watoto kama hawa tunawadharau hawa nao. Hii ndio kanisa ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tunawadharau, tunawaona hawana maana, lakini juzi nikasema ya kwamba watoto tuwalee katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati utafika wao ndio kanisa. Amen. Lakini tukiwadharau leo, kesho itakuwa hakuna mtu hapa wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile viungo ambavyo vinadhaniwa havina maana yoyote viko na thamani. Endelea mami.
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Aha. Viungo ambavyo unaviona havina uzuri wowote viko na uzuri zaidi. Endelea.
Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo Kilichopungukiwa.
Vile viungo ambavyo tunaviona havina maana, vile viungo ambavyo tunaona vimepungua, hivyo ndio vinapewa heshima. Kuna vile viungo ambavyo unaviona sasa ndio vyenye heshima zaidi. Biblia inasema ya kwamba hatuvipi heshima zaidi sana, kwa sababu hivi viko, lakini kuna vingine vile ambavyo unavidhania havina maana, hivyo ndio vyenye maana zaidi. Endelea.
Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vitunzane. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi. Kwa mfano, umepigwa na jiwe mguu, hata mguu haukanyaki. Mikono itasema acha niende zangu kazini. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza ni kwamba kichwa kikianza kuuma, mwili wote haufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wote haufanyi kazi. Ama ni nani aliyeumia mkono akasema utajua mwenyewe, mimi naenda job? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitunzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kiungo kimoja kikiumia, mwili mzima hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekatwa mkono akaanza kucheka? Bwana Yesu asifiwe. Na kiungo kimoja kikibarikiwa, viungo vyote viko na raha. Na maanisha nini? Kama umeumia ni sikio, hata miguu haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeumia kiungo kimoja katika mwili wako, umekasirika. Na kama kiungo kimoja kimebarikiwa, mwili wote uko na raha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wamama, umeenda market ama market, umeenda umeona dera zuri. Bwana Yesu asifiwe. Hili dera mwenyewe aseme kujaribu ni bure. Amen. Unachukua lile dera, macho yameona ya kwamba hili dera ni zuri, mikono inashika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavaa, mdomo ndo unaongea, we na niko smart. Bwana Yesu asifiwe. Halafu vile viungo vyenye vinaongea hata havihusikani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu amepewa shilingi 200, amechukua na mkono, mdomo ndo unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Swali, mdomo utaenda kutumia pesa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiungo kimoja ikibarikiwa, mwili wote uko na raha. Amen. Yaani umevaa nguo, mdomo huvalishwa maski. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu akikwambia we na siku hizi uko sawa ukivaa maski, anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vinasaidiana. Haya, nataka niruke kwa wamama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vinasaidiana na vinang'arishana. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni, mtu akikwambia wewe uko mrembo, huwa ameangalia wapi? Uso. Nani amesema? Nani amesema uso?
Mimi hapa.
Amen. Pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta kamama kameketi na kioo, kamechukua kioo kameweka hapa, kamechukua sijui ni ile mnajua wenyewe, anabandika kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Macho yanaangalia kioo, halafu ile mkono unasaidia ili akitoka mahali watu waseme uko mrembo, lakini kazi imefanywa na macho na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameangalia sura, mkono umerembesha. Amen. Na kioo kimeshikwa na huku macho yakaona. Bwana Yesu asifiwe. Umeshika kioo huku umeshika ile dawa yako, unabandika. Hapa nikiuliza nasema tujipaki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawaona anajibandika, anajibandika, ila akitoka mahali watu waseme wa siku hizi Siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Tusaidiane. Mwenzako kama amepungukiwa, wewe uko na vingi, musaidie, ili akitoka mahali aonekane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume mmoja akaenda kuomba trouser kwa rafiki yake, kuko na sherehe. Amen. Wakaenda, walipofika pale kwa sherehe na rafiki yake amepewa suti nzuri inapendeza, lakini wakati wanakula yule rafiki ni kumwangalia tu, kumwangalia tu, mpaka jamaa wanamuuliza, shida yako ni nini bro, mbona wamwangalia? Ai, nguo yangu itapakwa supu ile hata. Bwana Yesu asifiwe. Itapakwa supu hata sijui itafulika, labda itumie jiki. Bwana Yesu asifiwe. Ai, hiyo dera langu na vile anavyodansi litararuka tu. Kama mtu umemsaidia, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Si eti usaidie mtu na ukifika we maisha yako na nini, we mama fulani so na kila siku dera nilimpa mimi. High five. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa kwa sababu uko na mbili, mpe, alafu hivyo ndo viungo vya tunzana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkono hawezi ambia mguu sina haja nawe, kwa sababu wanajua wanafichiana siri, wanajua wanasaidiana, wanapendana, wako marafiki. Na sisi nasi tutunzane, tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipeana kitu alafu mwenzako akisikia atasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Itamuuma. Lakini tusaidiane, na tukisaidiana tunyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Mkono hauwezi ongea, lakini mdomo ndo unaweza. Amen. Sasa kama mdomo umesaidia mkono, alafu mdomo unaenda kwa trouser yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Dera langu limeraruka tayari, lijua tu na ulimpa. Tulia kufulia kuletee. Ikizidi sana mwambie nimekubariki dada, uone atakavyofurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho hayapati huko kwa chama. Siku hizi unajua kuna wale wengine wako na uchokozi. Uliyaongea, lakini akifika kwa chama tu kuna mmoja ataanza kimafumbo. Mama fulani siku hizi wapendeza. Ni neema ya Mungu. Neema gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ulienda kusema nilimpa dera na leo amelivaa kwa chama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ataanza kusema siku hizi wapendeza. Yeye kwa sababu anaona hamjui atasema ni neema ya Mungu. Wewe utasema neema gani? Ashagundua. Bwana Yesu asifiwe. No, tusaidiane, tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya mwili vyapendana. Kama sisi tutapendana na kusaidiana kama viungo vya mwili, sikudanganya, tutaenda mbali. Tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Halafu shida nyingine ya Wakristo ni hii. Mimi siendi tena hiyo kanisa. Kwa nini? Nilikosana na mama fulani. Siendi, nikimwona yeye nasikia kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Wamwabudu huyo ama waabudu Mungu? Kama unaabudu Mungu, mbona uache kanisa kwa sababu ya mwanadamu? Amen. Hiyo iwe kwa akili ya kwamba mimi si mwabudu mwanadamu, eti amenikosea. Sasa siku moja mguu ukosane na mkono, mguu ukatae kukanyaga, je, utatembea? Utafika mahali unaenda? Hapana. Tusaidiane na tupendane. Tumeambiwa ya kwamba haijalishi sisi ni kabila gani, sisi sote tulibatizwa na Roho mmoja wa Mungu. Kila mtu unayemwona usimdharau, huyo ni wa Mungu, bora yuko na miguu miwili anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Malizie.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo Na viungo kila kimoja peke yake.
Sisi tumekuwa Wakristo, kila kiungo peke yake.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niingie hapo kwa manabii kidogo, kwa nusu dakika niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alipewa karama yake. Ndio maana Kristo ni mmoja, lakini yuko na viungo vingi sana. Kuna wengine aliweka kuwa mitume, wengine ni walimu, wengine hivi, wengine hivi, lakini Kristo ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manabii. Kuna manabii ambao wamejitokeza wazuri sana, lakini usipokuwa macho wanakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, msiende na mimi, kama nimewakosea mnisamehe. Unaenda kuchukua maji. Amen. Unayanunua vizuri sana maji, si kwa ubaya, maji ni mazuri sana, lakini shida ni ukiyachukua tu mambo ya kuomba umeacha. Amen. Ukianza kulala unamwaga kwa kitanda huyo, ukiamka unamwaga mwaga huyo, ukienda kwa kibanda chako unamwaga mwaga, hauombi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kuomba umeacha. Uko na maji, naabudu maji, uko na maji. Mimi niko na maji ya upako, ni kumwaga mwaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu pale Kongowea alikuwa na pikipiki,